Mume wangu, uko sawa?
Mume wako ni mimi au Disaili?
Yes, ni kawaida yetu kuweza kukusogezea kila ambacho kinajili ama kutokea kwenye game ya tasnia ya maigizo, kwa sababu nilisha kupromise kwamba nitapiga hatua zote kuhakikisha nawapata wasanii wote ambao wanafanya series za Bongo ama katika tasnia ya Bongo. Sasa siku ya leo bwana, tumekuja kumsupport mshikaji wetu director mkubwa ambaye anatambulika kama Ngosha, moja kati ya directors ambao wameandaa ile tamthilia ya Ripoti ambayo kwa sasa hivi imeshakamilika kwenye rotation ya media, au sio bwana? Uko mtaani huko ni ngai ngai tu, watu wanazidi kuiongelea. Sasa leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, anaongeza miaka takriban kadhaa, na washikaji zake pembeni hapa wamemwandalia ka surprise fulani hivi ka keki. Nikasema tufike kufahamu siku ya leo kwake amejiandaje, lakini pia itakwendaje au sio? Lakini pia vile vile amejiandaje baada ya mzigo wa Ripoti kumalizika, tujue product mpya ambayo inakuja sokoni. Lakini pia vile vile, je, wasanii hakuna mapengo mapengo, ni kwamba amepata mizigo ya kueleweka, kwa sababu tamthilia amefanya poa mtaani, lakini je, wasanii kwenye swala zima la maokoto iko fresh? Basi ni Star Extension kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ni @StarExtension kwenye Instagram pale inakuwa fresh. Mimi naitwa Sharpshooter kwenye Instagram natumia hivyo hivyo. Mr Kawaida yuko nyuma ya kamera. Let's do it step by step. Mambo dada, unaitwa dada nani wewe?
Poa. Naitwa Mwasiti.
Wewe Mwasiti nani muigizaji eh?
Yeah.
Hebu niambie mdada gani ambaye ukimwangalia kwenye kioo unasema da, jamani nataka niwe kama yule anavyoigiza vile napenda.
Mimi kwa upande wangu Aunty Ezekiel.
Okay. Hata ukicheza pale director anakuona kama Aunty Ezekiel, unacheza kama Aunty Ezekiel fulani.
Yeah.
Okay. Hebu niambie vitu gani ambavyo Aunty Ezekiel unavipenda kutoka kwake akiigiza?
Kwanza cha kwanza ana utulivu. Yaani hicho tu ndo ninachokubali, ana utulivu akiwa amepanda pale kwenye sini, akiwa amepewa, ana utulivu sana, ndo ninachokubali kwa upande wangu.
Na wewe sini gani ambayo ukicheza una relax au kama sini anazocheza Aunty Ezekiel?
Ah, mimi labda kwenye kuchambana.
Chambana ndo unaweza. Acha bana. Kweli. Baadaye nitakwambia uniigizie na namna watu wanavyochamba. Sawa, leo ni siku ambayo director wenu ni siku yake ya kuzaliwa leo eh?
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza kwa ajili yake?
Yaani mimi nataka tu nimpongeze kwa kweli. Yaani namkubali na ninampenda. Niongee tu hicho. Namkubali na nampenda na ninamheshimu.
Ni mtu wa aina gani? Mtu akikuuliza eti ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa aina gani? Hebu niambie.
Mtu mmoja fulani hivi.
Sumbufu.
Hapana, ni mpole. Alafu ni ana Ana heshima yani.
Hasira.
Kwa lika yoyote, kwa mkubwa, kwa mdogo, ana respect.
Unahisi safari yako ya kisanaa iko salama mikononi mwake?
Sana. Yaani sijutii na sitakuja kujutia.
Hatari sana.
Sana.
Keki mnakata saa ngapi au hamna keki leo? Mmemwandalia keki?
Keki ipo, tutakata tu.
Nani alitoa wazo la kuandaa keki? Ni wewe?
Hapana.
Yeye mwenyewe anasema hajui.
Hapana.
Yeye Mwasiti.
Hapana.
So wewe.
Mimi.
Sawa, kama una lolote mwana tuage nalo.
Mimi nasema tunawapenda na karibuni kwenye birthday ya mkurugenzi wetu, na tunampenda na tunawapenda pia. Karibuni.
Basi asante sana, sisi pia tunakupenda. Mwasiti huyo. Director Ngosha bwana ni moja kati ya madirector ambao wamefanya vitu vikubwa sana. Au sio bwana? Moja kati ya series ambayo imewatambulisha vyema sokoni ni series ya amemtambulisha vyema sokoni, yes, ni series ya Ripoti ambayo imetoka kumaliza siku chache tu kwenye rotation ya media, au sio bwana? Sasa siku ya leo bwana anakata keki kwa ajili ya kusherehekea mwaka mwingine tena wa kuzaliwa, lakini pia isitoshe anajaribu pia vile vile kuonesha namna gani ambavyo anasherehekea mapambano yake kwa kumaliza hiyo series ya Ripoti. Sasa tumefika hapa kama Star Extension kwa ajili ya kuweza kutamani kufahamu siku ya leo kipi special ambacho amekiandaa, lakini pia vile vile namna gani ambavyo ana furaha, kipi ambacho atakizungumzia na ujio wa kazi mpya, tutegemee nini baada ya series ya Ripoti na mambo mengine tena. Lakini pia inasemekana kama kuna something very special ambayo iko hapa kulia kwangu hapa, so pembeni iko kulia hapa, kwa sababu nikifanya hivi tu nimemgusa huyo hapa. Sogea hapa mwanangu hapa, pa, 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 pa. Yes. Eh bana, huyo hapa. Pesa haiongopi bro.
Pesa haiongopi.
Pesa inazungumza.
Inazungumzia wapi?
Sasa nazungumza kwenye muonekano, kuanzia kwenye muonekano. Kawaida tunaweza kupata Si, hii inaitwa simple but clear.
Chini 35. Chini 35 20.
Chini 20 from 6 hiyo. Haya, tuje pale shingoni madini yale.
Ah,
Noma sana. Eh bwana, karibuni kama 100 naye hivi imesimama hapo haraka haraka.
tutatamanisha watu sasa ili waje.
Soko linalipa sana. Series zinalipa.
Tunamshukuru Mungu kwa sehemu.
Directors wanafaidika kupitia series za Tanzania.
Yeah, sana tunaendesha maisha.
Okay. Sawa sawa. Ripoti imekamilika. Niambie wapi ambapo mmekaa as a team mkaona mapungufu yalikuwa pale na pale na pale na pale na pale tulipunch. Nieleze.
Of course, kila tukimaliza kazi lazima tukae tuone wapi tulifanya vizuri na wapi tulikuwa na weakness ambazo zitatusaidia sisi kwa next project kufanya vizuri zaidi ya vile, kwa sababu kila unapofanya vizuri maana yake kinachofuata kiwe kizuri zaidi ya kilichotoka.
Ripoti. Nani ambao unahisi kwamba alibutua kweli kweli kwenye sini zake, kwenye karakta yake? Kwa jinsi ukiangalia, kwa sababu inawezekana wote ukaona kwa wote ni wasanii wako, inawezekana wamefanya vizuri wote, na mimi naamini hilo. Lakini kuna wale ambao ukiangalia unasema da, wale walibutua. Hata mtaani nimepokea sana credit zao.
Amandina.
Okay, mwingine?
Amandina, ngoja nizungumzie wasanii wapi? Amandina, Ivan, Veni, wamefanya vizuri sana. Beto, yeah, pia Jackson wamefanya vizuri sana. Yaani wamefanya kazi imekuwa nzuri, Disaili, yani safi, wametisha sana, wako vizuri, yani wameibeba character. Yeah.
Nini kinakupa uthubutu wa kusema kwamba leo nakata keki lakini pia nasherehekea kumaliza kwa tamthilia ya ripoti? Kipi ambacho kinakupa ujasiri huo?
Kitu cha kwanza, sisi hapa ni hawa ni waigizaji. Hiki ni kikundi cha waigizaji ambako pia kuna waigizaji wengine wanafahamika wametokea hapa. So katika mi pia huwa sio mtu wa kusherehekea sana mambo ya kukata keki na nini, sio vitu vyangu.
So low key nyinyi. Unasemaga pesa inaga fujo, pesa haipendi kelele.
Pengine labda sijakulia kwenye mazingira hayo. Yaani mimi mwenyewe wazazi wangu hawajawahi kunifanyia party ya birthday. Nakwambia. Yaani sijawahi kukutana na hicho kitu tangu nizaliwe.
Nini kinafanyika leo sasa hapa?
Kwa hiyo organization tu ya wasanii. Nadhani pia kimeandaliwa kitu kingine, burudani itakuwa kesho. Kesho tutakuwa wanatengeneza location nyingine kwa sababu hii ni sehemu ya wasanii kufanyia mazoezi ya uigizaji. Kwa hiyo wasema kwa sababu leo ndio siku yenyewe, acha tukate keki, tule, tu bless na nini na nini, lakini tomorrow wanataka wapati. Wao ndio wameandaa, wanajua wameandaa vipi. Mimi fresh, mimi wakinialika sawa, wasiponialika poa. Wakaenda wenyewe sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, watu wanategemea ujio wa product nyingine kwenye soko sasa hivi baada ya ripoti. Wategemee nini kutoka kwenu?
Tunawaandalia kitu kizuri kikubwa ambacho kitafanya vizuri zaidi ya kile. Maana kile kimetupa sifa nzuri, kimetuletea mpaka zawadi, tuzo from New York City. Kwa hiyo kiukweli tunapata wakati mgumu sana kutengeneza kitu kizuri tena zaidi ya kile. Umeona? Lakini tunamwamini Mungu tutafanya vizuri kama ambavyo Watanzania wametuzoea kufanya. Pia tunaogopa kufanya vibaya. That's why mara kwa mara tunaangalia namna gani tena tunaweza tukarudi sokoni kupeleka kazi ambayo Watanzania wataenjoy, watafurahi, wataburudika. Lakini pia tunamshukuru Mungu, mapokeo ya ripoti yalikuwa ni makubwa, makubwa sana. Na kwa mimi kama assistant director ambaye ni nakuja ni mchanga, imenipa heshima kubwa. Kwa hiyo nilifanya kama director, lakini pia nilikuwa kama mwigizaji ambayo imeniongezea heshima kubwa nyingine zaidi, kwa sababu nimebadilika character. Character ya kwanza walikuwa wamenizoea kama Ngosha, umeona? Alafu ikaja kuwa character nyingine ambayo niko smart, safi, alafu iko very emotional, yani naumizwa kwenye mahusiano, kwenye mapenzi.
Mume wangu, umeshindaje? Mume wangu, naomba unisamehe, sikuwa na maana mbaya, nilichanganyikiwa tu nilivyomuona Di.
Disaili. Anaitwa Disaili.
Sawa, ndio anaitwa Disaili, lakini usinihukumu mume wangu, nakuomba.
Veni, Tunao wengi tuliowapenda tukawapoteza kwa kifo. Mungu akiwafufua wote tuliowapenda, haimaanishi waje waharibu penzi letu. Haijalishi tumewapenda kwa kiasi gani. Na kama
Nakupenda mume wangu, nakupenda, nakupenda sana, na wewe ndo mwanaume wa maisha yangu. Wewe ni mwanaume special na wa tofauti sana katika maisha yangu. Kitu chochote nilichokuwa nikikifanya kwako nilikuwa namaanisha, na siku zote nitabaki kumaanisha. Naomba usinihukumu mume wangu, nakupenda. Samehe, samehe mume wangu.
Character ilikuwa ngumu, lakini nashukuru Mungu nilitendea haki na watu wameipokea vizuri. Kwa hiyo tutegemee kitu kizuri tu.
Tueleze kuhusiana na upande wa budget. Mliumia sana kuanzia mwanzo hadi mmemaliza series. Nieleze budget imekuwaje? Imeumiza sana au kawaida tu?
Of course budget inatumika. Budget kutumika inatumika. Huwezi kufanya kitu kizuri kama hutoi budget. Yaani budget kutumika inatumika.
Takriban kama how much tumeweka pale?
Ah, hilo swali la producer.
Tudanganye basi.
Swali la producer.
Lazima utakuwa unajua bwana.
Hapana, hii si kampuni.
Uko ndani wewe.
Kampuni inakuwa na mhasibu, kampuni kuna producer.
Sawa, kwa uzoefu wako kwa kuangalia unahisi makisio.
Yeye ndo anajua. Mimi kazi yangu kuhusu gharama zimetumika. Yeah.
Okay, fine. Tuongelee maisha yako, unaongeza mwaka mwingine, mwaka wangapi huo?
Huu mwaka wa 32.
Mwaka 32. Niambie kwenye malengo yako as a director kimaisha zaidi in general, unahisi tunakaribia kwenye asilimia zile 100 za maono?
Maisha bwana huwa ni mazuri, sema huwa tuliziki.
Huwa tuna
Ni mazuri. Yaani maisha ni nafuu ya mwingine. Kuna mtu yeye anasema bora wewe wewe. Wakati wewe unamtamani mwingine na huyo mwingine naye anaona mtamani mwingine. Kwa hiyo maisha ni nafuu ya mwingine. Sasa unapoenda hospitali, kuna huyu anaumwa hiki, huyu anaumwa hiki, huyu anaumwa hiki. Ukianza kupima yale magonjwa unaweza kuona ni kubwa hili dogo, hili nafuata nafuata, lakini yote ni magonjwa. Kwa hiyo maisha ni nafuu tu.
nilitegemea pengine nitamkuta JB hapa pembeni kwa sababu najua JB Jerusalem, ile Jerusalem mwenye film iko mabegani hapo. Sasa nikasema da bwana, huku nitamkuta JB ile.
Yeah, of course, lakini hii sio party kwamba official.
Okay?
Yeah, kwa hiyo alafu no, hii ni familia ambayo imeamua kunifanyia party.
Ni utangulizi.
Si umenielewa? Familia nyingine ambayo imeamua kufanya kwa sababu pia kuna mafansi wamekuja na nini na nini. Kama bwana tunataka tukate keki na wewe na nini tupige pige story na nini, kwa sababu hii leo ni siku ya mazoezi, sio siku ya party. Sio mimi mwenyewe nipo kawaida tu.
Kuona upo kimazoezi.
Eh, kawaida tu.
Ndio maana nimesimama 100 na nusu.
Yeah, kawaida tu.
Siku ukijiandaa hapo unatoka sijui inakuwaje.
Lakini pia yeye yuko na yuko location. Sio tena anahusika kushuti Uber. Yeah, yuko location. Ni familia yangu inanipenda, inanikubali na nini na vitu kama hivyo. Sema mimi sio mtu wa party. Kwa hiyo sijatengeneza hiyo tension. Ah, jamani hapana. Nimekwambia mimi sija kufanya birthday. Hata hii nimeandaliwa tu na familia fulani, bwana njoo leo tukate keki na nini na nini na nini. Ndio maana uone makuku si vyoda si nini, ah, ni tukio la keki. Tano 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 hagi. Oya, kwa heri.
Sawa. Namaliza na maneno mawili ya mwisho. Neno la kwanza utoe neno kwa niaba ya sanaa ya Bongo kwa ajili ya mwaka wako mmoja, lakini la pili pia uniambie ili unifundishe na mimi na mwingine pia. Ulipoamka siku ya leo neno la kwanza lilikuwa ni lipi baada ya kugundua leo ni siku special kwako? Unaanza na lipi hapo? Ili utufundishe na sisi.
Neno langu la kwanza nilisema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani ya malisho mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji.
Kama ni kweli tuseme amen.
Amen. Zaburi ya 23.
Sawa sawa, umeamua kunifungulia neno hapo. Sawa. Niambie, toa neno lolote na ushauri as a director kwa niaba ya kwa faida ya game ya Bongo ili tumalize hapo.
Neno ambalo naweza nikasema kwamba waliopo ndani ya industry tuendelee kuiheshimisha industry iwe kubwa, ili kizazi kinachofuata pia kinufaike. Tusitengeneze industry kwa manufaa yetu binafsi, tutengeneze pia industry kwa manufaa ya kizazi kinachofuata, kwa sababu pengine kisingekuwa kizazi kilichotoka, labda na sisi tusingekuwa katika nafasi hii. Kwa hiyo tutoe ubinafsi, tuwatengenezee na wengine kufanya vizuri. Kwa hiyo tuandae na wengine pia katika ubora wa sanaa yetu ili tukue, lakini tukitengeneza ubinafsi hatuwezi kukua. Sio, umenielewa? Yeah, kuna ile hali ya Tunajiangalia sisi tu. Yaani kwamba kwa sababu yani mimi nimepata tu nafasi.
Kuna ubinafsi kwenye game kumbe.
Kwa hiyo okay, nikitengeneza hii series vipi kuhusu miaka 10 ya mbele? Itakuwa inajenga nini? Inasaidia nini? Nitakaoweka kwenye hii series, je, nitanyanyua maisha yao? Nitawafundisha kitu gani? Na wao kesho watakuwa kina nani? Watafanya nini kwenye nchi kama wasanii? Si umeelewa? Kwa hiyo
Sasa kwenye maisha hapo, kwenye maokoto hapo, nataka niulize hivi kweli jamani, unajua hivi kwenye ripoti nikijaribu kupiga story na wasanii wa ripoti wote kwenye maokoto watakuwa wote wamelipwa kwa kuridhika wale kweli? Kwa uwezo walichokifanya mule.
yani oya, mimi
Maokoto mko sawa, mmetenda haki ripoti.
siongei kwa sababu labda nipo. Ila moja ya kampuni inayolipa wasanii vizuri Jerusalem. Sio kwamba inawalipa mahela mengi, hapana, hata mmoja.
Hamdaiwi nyinyi na wasanii. Kwa ripoti imeisha na hamna madeni.
Hamna producer anaogopa kitu kama madeni, hapendi kudaiwa.
Kawaida tabii tupite kwa wasanii wa JB wote mmoja mmoja waliocheza kwenye ripoti wale, tupate kujua ukweli. Hamna anayedai. Exclusive.
Hakuna anayedaiwa, hata mmoja.
Hakuna naye. Hii kauli tuhifadhi. Hakuna naye.
Hakuna anayedaiwa.
Katika tamthilia ripoti imeisha, hakuna msanii anayedai wala
Yaani hakuna anayedai wala anayedaiwa.
anayedaiwa. Lolote la kumalizia.
Yaani sisi kiroho safi. Unajua yule producer kwanza ni mtu mzima, anaishi na watu kama baba, anawalea, anaangalia pia maisha yao. Usimeelewa? Kwanza hana tamaa. Yupo kwa ajili ya kuinua pia maisha ya wengine. That's why unaona kuna wasanii wengi sana amewatambulisha kwa mkono wake. Leo wametengeneza maisha. Wakiondoka wanamtaja kabisa, bwana yule amenifikisha hapa, ameniheshimisha. Mimi mwenyewe the same ni ndo producer ambaye mimi ameniheshimisha. Yaani kanitoa huko ambako watu hawanioni. Alafu yeye kaniheshimisha. Watu sasa hivi wananiona, wanaweza kuniita, kunipigia simu, kufanya nini. Lakini wakati nipo yeye hajanishika, wao walikuwa hawanioni. Lakini leo kaniona, maana yake kanipa mimi maisha. Sasa yule mtu na wewe unamweka kwenye nafasi gani?
Sawa, tumalize hapa hivi. Eh bana, sorry utainailiu. Sauti bado inaingia huko. Maana yake kuna muda niliclick hapa. Tumalize hapa hivi. Ah, haijazima iko on. Sawa. Tumalize na ile hapa hivi. Kuna watu pengine sasa hivi wanasema kwamba okay, hili ndo shavu sasa hivi. Ripoti imekwisha, anategemea kwamba pengine labda kutakuwa na usaili utafanyika kwa ajili ya labda ya tamthilia nyingine itakayokuja. Kuna watu wapya mtawachukua au ni wale wale wa ripoti ndio mnaendelea nao kwenye ujio wa product mpya?
Katika sisi katika tunapofanya kazi hatujawahi kurudi, hatupendi kurudia wasanii. Yaani ikitokea ni kwa mara moja sana. Yeah, kwa hiyo audition tushatangaza mara tukaita na tukapata vipaji vipya, tukachukua wengine wapya.
Kwa tayari walishachukuliwa kumbe.
Wapya wengine.
Wale aliyoko nyumbani sasa hivi anayesubiri fursa kumbe imeshapita.
Vipaji ni vingi bro. Vipaji ni vingi. Kwa hiyo watu wakishakuwa, acha waendelee tena kujitafuta huko. Chukua wengine waweke kwenye nafasi.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako na nikutakie pia mwaka mwingine mwema. Happy birthday bro.
Mungu ni thank you.
Sawa, kama kutakuwa na lingine la ziada basi utacomment hapo kupitia Star Extension, lakini pia vile vile kwenye Instagram pia vile vile tunatumia Star Extension. Nikukumbushe tu kusubscribe ni jambo la msingi sana. Nilikuwa huku kwenye machimbo fulani hivi ambayo yanapatikana maeneo ya Ubungo huku leo kuja kumsupport mshikaji wetu Ngosha, and of course umeweza kuwasikia familia yake, watu wake wa karibu na maanisha pamoja na yeye mwenyewe the way amesherehekea siku ya leo, lakini anasema kwamba kuna kitu special, yani something special inakuja kutokana kuna watu wa msingi sana ambao au kuna watu wazito ambao pengine tulijiuliza light kama tungewakuta leo ingekuwaje, lakini hatujawakuta. Sasa amesema kuna something special ambayo inakuja. Huu ni utangulizi tu, ngoja tusubiri tuone hicho ambacho kinakuja special. Sisi kama Star Extension bado tunazidi kukuupdate na kukuletea kila ambacho kitatokea, especially kwenye upande huu wa wasanii ambao wanafanya poa kwenye series za kibongo Tanzania. Steering nipo, nitazidi kukusogezea. Nyuma kamera yuko Mr. Kawaida. As I told you, hizi ni hatua zetu. Bye bye.